Oh.
Sasa mke wangu anipige kwa sababu gani na kukosea nini?
Kwa maana hiyo muda wote umelala hapa. Yaani umelala umejiachia. Yaani baada ya kufanya kazi kwani unakaa hapa unalala alafu tena unalala usingizi. Kwa hiyo hizi kazi umwafanye nani?
Kwa hiyo mimi mpunda kama sichoki au vipi?
Kama unajijua si punda, kwa nini usikae nyumbani? Eh? Kwa nini ulikuwa usibaki kwenu umekuja hapa? Hapa umekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Hapa si kwenu baba, eh? Eh? Sasa wewe muda wote hapo umekaa umelala tu. Baada ya kwenda kule angalau nje kuitaita wateja, wewe umekaa hapa umelala. Eh? Maana yake nini? Sasa kaka, mfano akija hapa kukuta umelala hapa. Usingizi hii au unataka useme kama tena uje kutafuta sababu kwa tena upendo na familia yangu unatafuta uhasama au vipi?
Kwani kuna haja gani ya kutoka nje ngenda katafuta wateja? Kwani wateja hawaoni ile duka la Legacy Machinery and Tools linapatikana hapa Kariakoo, mtaa wa nani? Mtaa wa Lindi na Nyamwezi. Alikuwa hajui nani? Kama mauza compressor, mauza majenereta, mauza mashine za kuosha magari, mauza water pump, mauza sijui nini hizo alternator, mauza tools hizo hapo. Nani alikuwa hajui? Na mashine za uvuvi mwajua kama mauza, watu wajua kama mauza. Kuna haja ya kunipiga? Au ndo kwa sababu kushakuja kwa kuninyanyase?
Hamna cha kunyanyasa, ungekuwa unajua hayo ndio ungekaa pale ungesema, ungekaa ungetangaza. Hiyo ndio biashara bwana. Sio unalala lala. Sasa ukifanya hapa nani atajua huko? Nani atajua? Basi nakwambia vipi? Hapo usilale tena. Kama imekushinda kazi bwana we, mimi sitojali hasama huko. Utarudi nyumbani Pemba. Kama ukapande mikarafuu, ukapande nini? Na uzee unakuja huko. Huna chochote ulichoweka. Lala tena uone, utaondoka.
Sasa wewe kama ni hayo ilikuwa kuja kunileta huko kwenda kuninyanyasa, basi wewe ulikuwa unaambie tu. Haina haja ya kukaa huko wenyewe zako huko je kanifanyia mimi maswala na kuninyanyasa, maana yake kitu gani? Mbona una kwa mtoto kwa una wanipiga? Wanipiga kama mwana ulionizaa. Kwa kama kuna haja ya kunileta kuninyanyasa kitu gani? Ile duka lenu ndio iwe sababu ya kuninyanyasa. Basi rejesha huko kwetu tumekalima mikarafuu. Ndio asili yetu.
Eh bwana, naona ile imetoka, chukua hayo maboksi yapeleke pale, wenyewe akija wakute pale. Sio kazi yako kusema, usilete bubu huko kwenye kazi za watu huko eh. Ehe, chukua maboksi peleka wenyewe, sasa wanakuja kuyachukua sasa.
Ndio afadhali angalau mke wangu kanipa uhuru wa kutembea Dar es Salaam. Sasa mitaa yote na sijaona chochote.
God have mercy upon us.
Hii sasa ndo Dar es Salaam hii. Ndio nichukue pointi 3 hapa kabla mke wangu. Oh? Dadangu hebu subiri.
Vipi?
Safi wambaje?
Mbona nifuatafuta nyuma?
Hebu simama kwanza. Unajua dadangu tumaze haraka haraka. Mimi bwana ni Mpemba nakuja juzi hapa Dar es Salaam. Sasa tangu nije nilikuwa sijaona vitu vyangu. Wewe wanifaa wewe. Sasa kabla ya kuchelewa mke wangu asije kanuna tumalizane haraka haraka basi.
We baba jiheshimu wewe. We baba jiheshimu eh. Usifikiri kila unayemuona hapa barabarani ni muuni au anajiuza. Umesikia?
Nasikia dadangu lakini ndio hivyo hakuna anayejua mke wangu namwacha ndani huko.
Sikiliza nikwambie.
God have mercy upon us.
Wewe umekuja umesema mgeni, umetoka huko ulikotoka, umekuja huku, usifikiri sasa kwamba kila unayekutana naye barabarani sasa ndo yani kwamba wewe unachukua. Wewe watu wanajiheshimu, utakuja upigwe, uuawe, uanze kuona watu wabaya. Umesikia eh? Kama ni kukosa kwako heshima na utu uzima huu ulionao una hata haya, eti unakutana na mtu barabarani eti naomba namba, yani hivyo tu. Unafikiri watu wanaishigi hivyo tu? Eh? Watu wanaishigi hivyo. Ndio huko kwenu mnavyoishi. Ndio huko kwenu mnavyofanya. Au unanichukuliaje?
Basi basi basi.
Umenionaje? Eh? Umenionaje wewe mzee?
Basi dadangu.
Mshenzi nini?
Ume. Tuseme ile Rashidi alivyoniambia kama Dar es Salaam wakifika wachukua watu waondoka, tuseme kanidanganya au vipi? Yule mwanamke kankuwa na mkali. Mama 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 mama. Hatari sasa.